Breez Online TV, the world comes to you.
Posuta Mwakata uli Mwaporine, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kama kuna Wahehe Kamwene hawapo, kama kuna Wasukuma Mwadira Mlimola, kama kuna Wanyakyusa Mugonire, kama kuna Wasafa Mwagona. Nimefurahi sana, na huo ndio Utanzania. Mheshimiwa Isack Kamwelwe, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, pamoja na mawaziri wengine mliopo. Mheshimiwa Joachim Wangabo, Mkuu wa Mkoa wa Rukwa, pamoja na Mkuu wa Mkoa wa Songwe, Mheshimiwa Jaji na watumishi wengine wa mahakama, waheshimiwa wabunge mlioko hapa wa kamati zote mbili mkiongozwa na wenye viti wa kamati hizo, pamoja na wabunge wa mkoa huu mlioko hapa, waheshimiwa viongozi wa dini na machifu, nashukuru sana kwa sala na dua zenu mlizotupa. Waheshimiwa wazee wa Rukwa wakiongozwa na Mzee Mzindakaya, waheshimiwa wakuu wa wilaya, waheshimiwa makatibu wakuu, bila kumsahau mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa, watendaji wote wa Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano pamoja na mainjinia mlioko hapa. Itoshe tu kusema itifaki imezingatiwa, bila kuwasahau waheshimiwa madiwani mlioko hapa na viongozi mbalimbali wa vyama vyote mliohudhuria hapa. Waheshimiwa viongozi wa Rukwa, kwanza ninapenda kushukuru sana. Nimshukuru Mwenyezi Mungu ametuwezesha kufika hapa wote. Lakini kwa mara nyingine niwashukuru sana kwa kura zenu nyingi mlizonipa zilizoniwezesha mimi kuwa rais. Asanteni sana, kwa sababu leo ni mara yangu ya kwanza tangu nichaguliwe. Wapo waliopitisha maneno mengi kwamba hawezi akaja huko, lakini nataka kuambia ndugu zangu wana Rukwa na wana Raila, ninawapenda. Kampeni zangu za kutafuta urais nilianzia mkoa wa Katavi. Nimezunguka kote na nitakwenda kumalizia Katavi. Kwa hiyo tembeeni kifua mbele kwamba mliyemchagua ni mtu wenu. Na saa nyingine palikuwa hakuna haraka ya kuja kabla ya matatizo yenu sijayatatua. Lakini najua bado matatizo mengine yapo na leo nitayatolea uamuzi. Kwa hiyo nimeona nianze na kuwashukuru sana kwa kura nyingi nilizozipata katika mkoa huu, kura nyingi nilizozipata kwenye jimbo hili, lakini kwa heshima kubwa pia mkamchagua mbunge wa CCM. Inawezekana watu msijue, lakini kama kuna mbunge msumbufu aliyekuwa ananisumbua hata nilipokuwa waziri wa ujenzi ni huyu. Lile daraja la Momba lile kila siku ananisumbua. Nataka niwaeleze tu ukweli, kwa sababu msema kweli ni mpenzi wa Mungu.
Huyu mbunge anapenda jimbo lake, lakini ni bahati mbaya, saa nyingine watu ukiwafanyia sana kazi wanakusema vibaya tu. Ni kawaida ya binadamu. Unaweza ukamvusha mtu umembeba mgongoni, ukamvusha kwenye mto, akifika kule atasema na mgongo lake lina jasho. Saa nyingine ndio shukrani za sisi wanasiasa tunatakiwa kupewa, lakini hili nalizungumza kwa dhati bila kuficha, kwa sababu sitaki niwe mnafiki kwenu. Mengine ni yenu, lakini nataka kuwaeleza. Kuna wakati wa awamu ya 4 huyu mbunge alikuwa aitwe kwenye kamati za siasa za CCM za kitaifa kwamba anachochea migogoro ya ardhi, na inawezekana angeweza akafukuzwa, lakini alisimamia haki ya kuwatetea wananchi wake mpaka hiyo haki imepatikana sasa hivi. Sasa wengine wanasema usione vyaelea vyaundwa. Huyu ni mmoja wa waundaji. Huyu ni mmoja wa waundaji. Na ndiyo maana ameeleza kwa uwazi kabisa bila unafiki. Anasema miradi ya maji hapa haiendi, kwamba kuna bilioni za serikali zimetolewa hapa. Hapa palikuwa na mradi wa bilioni 1.7. Serikali tumetoa fedha kutoka kwa walipa kodi maskini wa Tanzania kwamba tunawapelekea raia wakapate maji. Akapewa huyo contractor. Ninaambiwa jina anaitwa sijui nani nani. Fare nini? Fara nani? Anaitwa Farik Contractors. Mradi huo wananchi hawa hawajapata fedha, hawajapata maji. Kwa sababu mkataba wetu na yeye ilikuwa akimaliza wananchi wapate maji na yeye apate pesa. Maji hayapo, na ninasikia mradi ukachomwa kabla hata haujakamilika. Sola zaidi ya 150, 170 zikaungua. Vyombo vya dola vipo, PCCB ipo, polisi wapo, wala sijamsikia amepelekwa mahakamani au ameshapelekwa mahakamani mtu yoyote aliyechoma. Waliochoma wameshapelekwa mahakamani au kuna upelelezi bado unaendelea? Sasa wawe wameshapelekwa mahakamani au wanapeleleza, nataka sasa hivi kazi kuanzia leo muanze kuwachunguza wote na kuwapeleka mahakamani. Lakini hata miradi yenyewe ni ya ovyo ovyo tu. Amepewa miradi ya zaidi ya bilioni karibu 20. Nkasi ni huyo huyo, Kalambo ni huyo huyo. Sasa nataka pale wizara yako Profesa, waliokuwa wanahusika kumpa huyu mradi nao washikwe, wahusishwe kwenye matatizo haya, kwa sababu hiyo ni connection. Kuna connection kati ya wilaya na kuna connection na wizara ya maji. Wewe bahati nzuri hukuwepo, wewe ni mpya sana baba. Nataka watafutwe wale. Mimi ndio jukumu langu. Sikuchaguliwa kwa ajili ya kuonekana sura nzuri. Si ajabu hata mke wangu ananiona sura yangu mbaya. Lakini nataka tufanye kazi kwa ajili ya Watanzania. RPC huko hapa wa mkoa wa Rukwa, anza kushughulikia hili. Mtu wa PCCB yuko wapi? Njoo nieleze hili limefika wapi. Lazima tufike mahali wananchi hawa wadogo wadogo wasidhulumiwe. Hela imetolewa na serikali, alafu mtu anakwenda wanachoma hii miradi mingine haimaliziki. Imefika wapi hiyo miradi?
Naam,
Hiyo ya uchomaji kwanza
hili la uchomaji Mheshimiwa Rais limetokea hivi karibuni. Kwa hiyo na mkuu wa
limetokea lini?
Ni miezi miwili iliyopita
Kwa hiyo miezi miwili umechukua hatua gani?
tulishaanzisha uchunguzi Mheshimiwa Rais.
Kwa hiyo mnachunguza tu mpaka miezi miwili, mpaka miezi mingapi nikupe ndio utamaliza uchunguzi?
Hapana, muda sio mrefu itakamilika Mheshimiwa Rais.
Muda sio mrefu, mpaka lini?
Nadhani mwezi wa 11 itakuwa imekamilika Mheshimiwa Rais.
Kwa hiyo tunasubiri tu, hawa watu hawapati maji mazuri, wanasubiri uchunguzi wako.
Hapana, itakamilika Mheshimiwa Rais.
Maana yake nini? RPC, njoo ueleze hapo. Unajua tunataka tuambizane ukweli. Hao waliochoma mmeshawapata. Nenda ukaeleza hapo RPC. Jamani, mnihurumie sana, lakini lazima nifanye haya, yanaleta uchungu sana. Hao waliohusika kuchoma wameshashikwa.
Mheshimiwa Rais, tayari tumemaliza uchunguzi na jarada liko kwa mwendesha mashtaka wa serikali. Tunasubiri atupe majibu ili tuweze kuwafikisha mahakamani.
Inachukua muda gani kuwafikisha mahakamani? Si wewe ndio una watu wa kupeleleza?
Sisi tumemaliza, tumelipeleka kwa wakili wa serikali ili naye atupe majibu.
Wahusika mmeshawashika?
Ndio, wako wawili, ndio
Wako wawili. Wako wapi?
wako nje kwa dhamana wakati tunasubiri.
Kwa nini nje ya dhamana hizi fedha zinachukuliwa hizi? Bilioni 1.7 zimepotea, wananchi hawa wanakosa maji. Inawezekana wengine wanakunywa maji yenye magonjwa, wamekufa. Huyu yuko kwa dhamana tu anatembea. Tuma watu sasa hivi ukamshike, muweke ndani, uanze kushughulikia nao hiyo. Tuma maaskari wako sasa hivi. Nataka sasa nawapa siku 7. Wewe wa PCCB, RPC na wengine wote wanaohusika, muhakikisha haya mnayamaliza. Kama ni kupelekwa mahakamani wapelekwe. Miezi miwili unapeleleza tu. Mambo ya ajabu sana. Msinifanye nichukue maamuzi ya ajabu. Wananchi hawa wanahangaika, na nitafuatilia mwenyewe. Raila oye! Raila oye! Lakini waziri, wewe waziri wa maji, kafuatilie watu wote wanaohusika katika wizara yako, waliokuwa wanampa huyu huyu miradi, yeye tu ndiye anajulikana kupewa miradi, na watu wa procurement pamoja na Contractors Registration Board wamcheki huyu yote, miradi yote iwe evaluated upya. Na kwenye hili nataka niwaambie viongozi wenzangu, nitaondoka na watu. Mheshimiwa Kesa amelalamika sana, watu wanampuuzia tu. Hebu njoo elezee hapa mzee bana. Hebu kaeleze hapo.
Aili. Asante sana Mheshimiwa Rais. Kwanza hana sifa ya ukandarasi na miradi karibu yote Mheshimiwa wamempa kinyume cha sheria. Na mkandarasi wamesumbua sana miradi yetu. Hakuna hata mradi mmoja kata Rukwa nilikuwa na kata bungeni unaotoa maji. Lakini wanampa pesa, certificate zinaandikwa anapewa pesa na mradi ukamilika. Na ukienda kule na Manyere mzee, ukifika na Manyere, ukikata kona nje kwenda Kasanga ndio kaporomosha gorofa kwa miradi ya maji. Ukitoka Sumbawanga ukifika daraja ya Luiche lile, mkono wa kushoto kwenda Kasanga, kaporomosha gorofa kwa kuiba miradi ya maji. Mheshimiwa Rais, lazima atapika zile pesa, atapisha kama wale mafisadi wengine wanavyotapika pesa. Tunashindwa nchi kuendelea kwa ajili ya sheria hizi mbaya. Mimi mheshimiwa nishakwambia siku nyingi, hawa namna ni kuwanyonga. Haiwezekani wananchi wanafa kwa kipindupindu, wanafa kukosa madawa, wengine wanabeba pesa mgongoni. Mradi wa Namanyere Mheshimiwa Rais alikuwa mpewa mkandarasi kwa bilioni 7.4, bilioni 7.4. Lakini katika ufuatiliaji wangu kupiga kelele bungeni, huo mradi sasa ni bilioni 3.1. Tumeokoa bilioni 4.3. Mradi wa Namanyere mwingine alipewa mkandarasi wa Namanyere bilioni 9.6. Kufuatilia Profesa Mbarawa kufuatilia, umegundua mle mradi anataka kutuibia 300 milioni. Sawa na kituo cha afya bebe mgongoni akimbie nacho Mheshimiwa Rais.
Na ni huyo huyo.
Mwingine huyo mwingine. Lakini mradi wa Kirando ni huyo huyo na ishapewa zamani milioni 201 Mheshimiwa Rais. Hawamfuatilii. Alileta tu generator moja na pampu moja ya maji. Basi Naambia kila siku fuatilieni huyu alete arudi, atapiga zile hela, lakini hakuna anayesikiliza.
Nimekuelewa Mheshimiwa Mbunge, asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais.
Kwa hiyo mnaweza mkaona kilio cha Watanzania wa Rukwa. Mheshimiwa Waziri, nataka ufanye uchunguzi wote, ukawe na timu yako special ije huku, na ikiwezekana wewe ubaki huku ili tupate solution. Nakumbuka siku moja kuna mkandarasi mmoja ulimweka ndani, sijui ndio huyo huyo. Sasa ulipomweka ndani akatolewa. Ni wanani hawa ambao hawataki kuonea watu huruma? Nani? Siku hizi nimezeeka tu, ingekuwa zamani. Ni aibu. Fedha zinatafutwa na Watanzania, watu maskini, kwa ajili ya kupata maji, halafu fedha hizo zinapotea. Na sifahamu, inawezekana hata ameshalipwa certificate zote. Na kama amelipwa certificate zote, yule mlipaji lazima apelekwe ndani. Kwa mujibu wa sheria ya contractor, huwezi ukamlipa certificate zote, huwezi ukamlipa hela zote kabla haja produce certificate. Mimi nimekaa Wizara ya Ujenzi miaka 17, ninafahamu. Na hili naomba viongozi mnaonisikiliza, kila mmoja katika eneo lake. TAMISEMI fuatilia pia mkurugenzi kama ndiye alikuwa analipa hela. Hapa lazima wote wapatikane, hata kama ni kunguni kwenye kitanda akatoboke huko huko. Ninafanya haya ndugu zangu kwa ajili yenu, mlinichagua bure, ni lazima niwahudumie bure. Mafisadi wameifikisha mahali pabaya nchi yetu. Nchi hii ni tajiri, haitakiwi kuchezewa hivyo. Bilioni 10 na kitu zimelala kwa watu, maji hakuna, watu wanalalamika. Kwa wote wanaohusika na hii miradi ya maji, Wizara ya Maji, TAMISEMI, Halmashauri, RPC na OCD, watu wa PCCB, wote wanaohusika, mkae mfomu kitu ambacho kinaweza ikafanyika, pamoja na DPP ambaye ana wajibu wa kupeleka kesi mahakamani. DPP anateuliwa na rais. Kwa hiyo wawakilishi wa ofisi ya mwanasheria mkuu aliyeko huku, yuko hapa? Yuko wapi? Umejificha, utafichuliwa tu.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.